إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ashhadu, rudia, tusione aibu, ni lugha ngumu na ulimi ni mzito. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda.
Ulimwengu.
Kwa hivyo ni ulimwengu ulipendwa, sawa?
Yes, correct.
Whether umeamini hujaamini, uko wapi?
Ulimwengu ulipendwa kabla uamini. Yes, correct.
Ndio, ngoja. Kwa hivyo kuna masharti.
Yeah, kuna sharti kwa sababu inasema hivi.
Kwani Mungu ni mganga?
Maana hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Hebu nikuulize, Mungu ni mganga?
Tulia tumalize tulia. Mungu ni mganga juu ya waganga. Mungu ni mweza yote. He is above everything.
Huyu jamaa analeta mchezo.
Ukisema Mungu ni mganga, hiyo unasema Mungu ako chini.
Anauliza kwa sababu gani?
Huwezi kutofautisha Mungu na mganga.
Kwa sababu nisikize.
God is
Sitaulize kwa sababu ninachokusudia ni kuwa waganga ndo upatiana masharti. Mungu hajapatiana masharti. Mungu amekupatia free will, imma shakiran wa imma kafura.
Sasa
Ni wewe sasa ufanye maamuzi,
ndio maana Biblia inasema nimeweka mbele yenu uhai na kifo, chagua uhai.
baraka na laana.
Yes, umepewa. Sasa hiyo kupewa ame predetermine.
Subiri,
He has given you the choice.
ngoja, listen, he cannot listen.
The sharti yenye umepewa ni chagua.
Mungu akuwa bosi wangu, bosi wangu, ukiona ibada yote imeingia masharti, ni ya waganga, ni ya ibilisi, ni ya mashetani.
Acha nikuulize swali. Salim, acha nikuulize swali.
Angalia, subiri, wacha nikufundishe, nitanyamaza.
Swali tu, dakika moja. Swali basi tu. Sawa.
Ibada yote inayoingia masharti ni ibada ya kiganga, kishetani, kichawi. Mungu hana ibada yote aliyofunganisha na masharti. Kazi yake Mungu ametoa amri, ima ufuate ama ukatae.
Sasa acha nikuulize.
Very simple as that.
Acha nikuulize.
Hakuna ibada yote ambayo Mungu aliwekea masharti.
Sawa, sawa. Nikuulize sasa. Kulingana na Uislamu
Ndio.
ndio uende jana, sharti lazima uwe Muislamu.
Hakuna sharti, hakuna sharti.
Oh, kwa hivyo unaweza enda jana kama wewe si Muislamu.
Subiri, hakuna sharti. Inasema hivi, ni aidha ukubali ama ukatae.
Kwa hivyo sharti ni sharti ya kwenda.
Ukisema sharti ndo umeshanitoa kwenye target.
Hebu niambie hiyo ni nini?
Katika Uislamu hakuna masharti.
Sasa niambie. Unajua?
Sharti ni kitu kinafunganishwa na mambo ya kiibilisi.
Mungu ametoa amri 10, sawa? Na anawaambia fateni hizi amri.
Masharti hiyo ni masharti.
Sawa? Hizo ndio masharti. Ama sharti ni nini? Sharti si ni sheria. Sharti ni sheria, si sheria.
Sharti ni hivi, nakwambia hivi, nakupa kitu fulani, hiki kitu hautofanya mpaka isimame saa 6 usiku. Usipofanya hakifanyi kazi, kikipita hakifanyi kazi, ukipeleka mbele. Kwa hivyo lazima utangaze tena, uende usimame mahali njia zinagawanyika. Hiyo ndo masharti.
Sasa ndio maana Mungu anasema
Lakini hata ukienda hospitali, daktari hawakupi masharti, wanakupa maelekezo ya kutumia dawa.
ndio sasa Mungu anasema ndio uingie mbinguni, ndio uingie lazima umwamini Yesu Kristo na uamini kifo na ufufuko wake.
Mbinguni. Sawa, nimekubali.
Kama sio hiyo, ndio maana nyinyi mnasema
Subiri. Sawa, ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nimekubali,
sasa sasa okay,
nimekubali. Ngoja subiri, nimekubali. Kwa hivyo sharti ya Mungu kuingia peponi ni kumwamini nani?
kumwamini Yesu na kifo na ufufuko wake.
Je, watu waliyemwamini Musa wakamfuata wataingia peponi?
Wenye walimwamini Musa, yes,
Wakamfuata. Sharti yao ilikuwa nini?
sharti yao ilikuwa wamwamini Musa, kwa maana Musa anamwamini Yesu.
Asante.
Yes,
Kuna mtu anaitwa Ibrahimu, alikuwa na wafuasi wake, sawa?
yes, yes, correct,
Na aliitwa rafiki wa Mungu, sawa?
correct.
Masharti yake ya kuingia uzima wa milele ni gani?
Aliona Yesu, Biblia inasema Musa nani?
Sikiza swali, wewe unasema Mungu ana masharti. Mimi nakushika tu kwa maneno yako.
Si ndio?
Masharti ya Ibrahimu kuingia peponi ni nini?
Ilikuwa imani,
Imani ya nani?
imani yake kwa Yesu.
Oh, kwa hivyo Ibrahimu alimwamini Yesu, ndio masharti aende uzima wa milele.
Correct. 100%.
Kitabu cha ukoo Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa nani?
Na iko kwa Biblia. Mwana wa Ibrahimu.
Kwa hivyo kati ya Ibrahimu na Yesu nani bosi?
Yesu. Yesu anasema kabla ya Ibrahimu mimi nilikuwa.
Kabla ngoja.
Yesu, kwa Biblia Yesu anasema before Abraham I am.
Ngoja, subiri, tunaelewana tu.
So he No, I was.
Si I was. Kuna tofauti I am. Yeah, inasema I am, not I was.
Anasema I am. Yes. Exactly.
Very good.
I am inamaanisha ni life.
Very good. Ngoja, subiri.
Perfect tense. Present perfect tense.
Ibrahimu umeniambia anaingia peponi kwa imani yake. Ama
Kwa Yesu, kwa imani yake kwa Yesu.
Kwa hivyo tupe hilo andiko, sharti ya Mungu Ibrahimu kuingia peponi ni kumwamini Yesu. Wallahi.
Sawa.
Angalia. Saa hii saa ngapi?
Saa 11 na
5:44.
Kanisa yako iko wapi?
Dono.
Donholm. Mimi nitalipa Uber. Tunaenda saa hii.
Mimi niko na bike manze, siwezi acha bike yangu manze.
Bike tutawafuatia.
Itabidi tu wewe ulipe Uber uende na kutanguliza.
Tutambebea. Tutambebea.
Niacha bike yangu hapa hivi.
Mwalimu wangu atakubebea na yeye pia tutambatiza. Huyu ndo atakuwa anachukua sadaka, maana state mimi nakuwa mchungaji.
Sasa kama mnaingia njia ya sadaka nyinyi manze, msikuje. Kama mnakuja njia ya sadaka utapotea. Maana Yesu anataka mkuje kwa ajili yake.
Ngoja kusubiri.
Huyo wa sadaka
Kwani kanisani hawachukuangi sadaka?
Wanachukua.
Si ndiye atakuwa anakusanya?
Sasa kaa hiyo ndio inamleta shauri yake.
Sio hiyo ndio inamleta, hiyo ndio kazi yake.
Sawa, hiyo ni sawa, inaitwa stewardship.
Haya.
Atakuwa
Tuambie wapi Ibrahimu, Adam, Nuhu, Musa, sijui nani walimwamini Yesu, sharti yao ndio waingie peponi.
Haya.
Kwa sababu hizi akili ni akili za
Akili ya kimungu hii. Ukatafuta utakosa.
Hizi ni kama akili za Pumwani.
Umesema Pumwani Hospital.
Pumwani Hospital.
Mali watu wanazalishwa.
Kwa sababu gani?
Yeah, akili ni legit.
Kwa sababu gani? Baba yetu Adam amepelekwa peponi.
Yes.
Akapewa amri. Shetani akamfanya akavunja nani?
Amri.
Kwa hivyo aliyemkosesha baba yetu nani?
Shetani huyu.
Shetani. Shetani mzuri mbaya.
Yaani ni mtu bure sana.
Mungu wako alipokuwa hana akili, akaona amtoe Yesu afe kwa niaba ya nani?
Kwa niaba ya binadamu.
Kwa niaba ya kwani aliyemkosesha mwanadamu nani?
Kuna vitu mbili.
Ngoja, aliyemkosesha binadamu.
Aliyemkosesha mwanadamu ni vitu mbili.
Ngoja,
Ni ibilisi na tamaa ya mwanadamu.
Ngoja, sawa. Wachana na tamaa. Aliyemfanya baba yetu akosee Mungu nani?
Shetani huyo.
Wewe ukiwa mzazi, wewe ukiwa mzazi, wacha Mungu. Ukiwa mzazi, kuna mtu anamkosesha mtoto wako saa zote anashikwa na polisi.
Yes.
Utamuua mtoto wako ama utamseparate na ule mtu mbaya?
Na mseparate na mtu mbaya.
Kati ya Mungu na wewe nani ana akili?
Mungu ndio bazeng manze.
Mungu ndio very good. Kwa hivyo Mungu akakataa kumuua ibilisi ndio tuondokane na madhambi, akangoja akamuua nani?
Yesu huyo. Ndio maana Biblia Ndio maana Biblia inasema hakuna kitu chochote kitatutenganisha ama kinaweza kututenganisha na Mungu ndani ya Kristo.
Inaingia kwa akili. Angalia.
Hakuna. Maana Biblia inasema hivi.
Nimekubali.
It is only one man anashikanisha wanadamu na Mungu, na huyo mtu ni Yesu.
Nimekubali. Ngoja kidogo.
Unasomanga hapa kila siku.
Ngoja. Unajua kitu gani nimekuambia? Nimekubaliana na hiyo kwa sababu ni maoni yako.
Ni Biblia.
Subiri.
Acha nikutolea andiko.
Wacha niongee. Kwani tunabishana?
Ukisema ni maoni yangu Joy inakuwa
Yaani hiyo ni ama wacha niseme ni imani yako.
Yeah, Yes.
Imani ya Biblia. Si ni kweli?
Yeah.
Imani ya Biblia, shetani anakuwa muovu. Badala ya Mungu amuue shetani wanadamu wasalimike, anamuua Yesu na bado madhambi inafanyaje?
Ukiamini kwa Yesu hauna dhambi.
Bado madhambi inafanyaje? Ngoja, subiri, bado madhambi inafanyaje?
Inatendwa.
Inatendwa ama ilikwisha?
Madhambi, binadamu anatenda dhambi.
Very good.
Shetani hajaacha kufanya kazi yake.
Subiri.
Sawa.
Kwa hivyo Mungu badala ya kumuua shetani ndio madhambi isikuweko, akamuua Yesu na bado madhambi inafanyaje?
Watu wanafanya madhambi.
Bado watu wanafanya na Yesu amefanyaje?
Yesu alifariki ili ukimwamini usihesabuliwe dhambi.
Asante.
Unajua cheki wewe Salim, Salim.
Boss, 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 wacha tumalize kesi.
Get this one.
Ngoja tumalize.
Yesu hata ni umeongea hata 30 seconds.
Mimi nataka inasema hivi katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4.
Haya.
Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Siku hiyo
Ikifika yeye inakuwa ngoma ya Wakatoliki ama mzigo yenye umejichagulia, yenye umejichagulia, atabeba mzigo wake.
mzigo gani unachukua? Mzigo gani? Gani? Kila mtu
Mzigo ikifika, mzigo yenye umejichagulia, siku ya kiyama, siku ya kiyama,
siku hiyo. Siku gani? Ngoja, siku gani kwanza? Ngoja, siku gani? Siku ya Kiyama. Kwa hivyo siku ya Kiyama watu wanajichukulia nini?
mizigo yao.
Na hiyo mizigo ni nini?
Hiyo mzigo ni yenye umejichagulia.
Gani? Mzigo ni, hebu tueleze mzigo ni nini?
Sawa, tulia nikwambie. Yesu anasema kwa Biblia, mzigo ni anything yenye umebeba.
Mzigo ni nini? Kama ya mahindi.
Unaweza kuwa na mzigo wa dhambi, sawa, unaweza kuwa na righteousness inaitwaje kwa Kiswahili?
Unaweza kuwa na mzigo ya pesa.
Unaweza kuwa na mzigo wa haki, sawa.
Ngoja subiri.
Mzigo ni mbili kwa Biblia.
Na unaweza kuwa na mzigo wa mahindi.
Hiyo ni za kidunia, tuko spiritual, sawa.
Kwa hivyo mzigo, ngoja,
Unaweza kuwa na mzigo wa dhambi na bado kuwa na mzigo wa haki. Kila mtu atabeba mzigo wake.
mzigo, mzigo mpe huyo nimalize.
Yeah. Haya,
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hata Yesu anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe abebe msalaba wake, mzigo wake. Hakuna mtu anabebea. Everybody will be accountable for his own action. Yesu hajakufia mtu, na ukiwa na hiyo imani, siku ya kiyama hauna hesabu. Watu wakifufuliwa, malaika wanakushika miguu tena, wewe utaburuzwa na uso mpaka motoni jehanamu. Huna chochote, una lolote, unaenda direct motoni. Ndio ujue kuwa sisi Waislamu tulikwambia na Mungu ni shahidi. Everybody is accountable for his own action. Na kanisani wanahubiringi hivi, kisha wanaambia watu toeni sadaka, haleluya, toeni sadaka, mtoleeni Mungu. Wakishaona umetoa sadaka, wanaanza kuimba na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku hiyo ikifika. Na Biblia inasema Galatia 4:6.
Galatia 4:6
Unafikiri utaenda kubembelezwa? Utakwenda kuhesabiwa. Wewe kwenda tu kula. We, nisikize wewe. We fanya vile unafanya, danganya vile unadanganya, piga watu ngeta vile unawapiga, Yesu atabeba. Siku utafika kaburini ndio utajua hakuna Yesu, hakuna nini. Hesabu inaanzia hapo. Unaanza kuulizwa maswali, marabuka, unasema sijui nilikuwa bado sijabakisha change, mkongoto kwa. Na tena Yesu atakwenda kuwaruka siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama jua linawaka, Yesu atawaruka futi 10.5. Na hata Biblia inasema. Nyinyi endeleeni tu, soma mwalimu, alafu tuchukue swali.
Galatia 4:6 inasema nini?
Ndio.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho mwanawe mioyoni mwetu.
Ngapi nasoma?
4:6. Kama ni 6.
6:4, hebu badilisha 6:4. Kama hakuna.
Lakini kila mtu
Lakini
na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu.
Achana nayo. Amenitoka huyo, amenijamisha. Mpe Charles.
Mwalimu, ungeacha nikutolea andiko umeniuliza.
Sawa.
Kwa sababu
Nimeshakubali. Ngoja tumeshamaliza.
tunatoa andiko mbili.
Mpe, umezungumza 1 hour and a half.
Hujaacha nitoe andiko, unaniuliza andiko, nataka kutoa unaenda.
Nimekwambia lakini unajua unazunguka hivi.
Wewe ndio umekuwa
Na nimekwambia tunaheshimu imani yako.
hiyo time, acha nitoe andiko.
Ngoja subiri. Tunaheshimu imani yako kuwa Yesu alikukufia nini?
Alikufa kwa ajili yangu,
Alikufa kwa ajili yako akakuchukulia nini?
dhambi zangu zote, zote zote,
Siku unafika siku ya kiyama, wewe unaingia tu peponi kwa kirahisi.
kwa niaba ya Yesu.
Ngoja, unaingia kirahisi?
Kirahisi, courtesy of Christ Jesus.
Shortcut, si ndio? Yaani ni kama una slide.
Yesu ndio shortcut, tuna slide huko
Ngoja, ni kama una slide unaingia wapi?
ukiwa kwa Yesu. Hata nikutolea andiko
Ngoja, sawa. Ukiwa wapi?
kwa Yesu.
Haya, mpe huyu Charles.
Hata nikutolea andiko tafadhali.
Mpe Charles, nitarudi kwako. Charles kidogo ndo anakuanga.
Muokoke. Haya.
Charles ndo anakuanga na akili. Sasa wewe ungekuwa unahubiria watu wako waokoke, ungekuwa vizuri. Charles, kidogo wewe angalau unakuanga tunaweza kuelewana mimi na wewe.
Mimi ndio huyo.
Lete swali. Wewe unakuanga na Qur'ani, si ndio? Ama leo ni Biblia?
Lakini kuna kitu walikuwa wamebakisha.
Ndio.
Lakini Salim, ile kitu mimi naombanga ni hivi, kama mtu ako na andiko ambayo anataka kuthibitisha, mimi ningemkubalia athibitishe kwanza, nitamsubiria tu.
Unajua kwa nini nimempa? Ngoja pana. Huyu ana kitu anathibitisha. Nimemuuliza sharti ya Ibrahimu na Musa na Adam na Nuhu kwenda peponi ni nini? Akaniambia ni Yesu. Nikamuomba andiko.
Kazi yake ni kuzunguka tu.
Haya, wacha nimpee akupea andiko, akizunguka nachukua mic.
Sasa acha nimalize na wewe alafu nimpe Charles.
Ehe.
Hebu wewe kuwa tu fair. Mimi najua wewe sio mtu wa bias, you are a very fair man.
Ehe. Ehe.
Na sijui kwa nini serikali haijaona kama inaweza kukupatia ABC, maana ungepeleka vizuri kwa sababu wewe ni mtu wa haki.
Mimi si mtu wa haki.
Sio? Wewe ni mtu wa haki.
Ningelala zaidi moja.
Hapana, sio kweli.
Ningelala zaidi moja.
Wewe ungekata huwa, yule amepata amepata, yule ameanguka ameanguka. Na hautachukua mlungula, si ni kweli?
Nani ameshakataa hiyo?
Eh? Kwa hivyo wewe ikikuja unachukua.
Naweka kwa mfuko lakini naenda straight. Sasa Maraga mwenyewe alichukua. Sikiliza, Maraga alichukua lakini akaona hapana, mrudi kwa uchaguzi. Lakini tuachane na hiyo. Hiyo haituhusu. Naomba nisomewe 7:47.
7:47.
Qur'ani ambayo ya baruani.
Haya, mfungulie baruani. Huyu anakujanga na baruani. Sikwambia huyu ndio ana akili, maana kitabu cha kujadiliwa ni Qur'an. Huyu ndio kutusumbua. Huyu kijana huyu, Mungu amuongoze. Yaani Ibilisi amkoseshe baba yetu Adam. Ibilisi ndio adui yetu. Mungu aachane Ibilisi aendelee kutuhangaisha, aende amuue Yesu, na bado madhambi inaendelea tu. Bado watu wana commit sin tu. Watu wanaiba, wanaua, wanazini, wanakunywa tembo, yani kila aina ya uchafu. Sasa hivi hata wamekabisa wamefika, afadhali wale makafiri wa zamani. Sasa hivi kuna makafiri wanaitwa atheist, wanasema hata huyo Mungu pia hakuna. Michael, maneno. Umeelewa? Ina thermometer yake ya kupima, sio kama hata ile Abdurrahman alikuwa anatumia. Kwa hivyo wale ambao walitoa sadaka zao jana, jazakumullahu khair, barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu awalipe kila la khair. Tusemeni amin, tusemeni amin. Alafu Uislamu leo nilisema ni Ijumaa, Jumaa ya pili katika mwezi wa Dhulhijja, na naona wakati kabla haijaingia magharibi, sasa hivi bado dakika 12. Sasa hivi ndo dua huwa zinaenda. Juzi last month Uislamu kumekuwa na, mimi sikukuwa nimekuwa safari muda mrefu, lakini kuna matatizo ya kulipa rent ya store tunaweka hivi. Kwa hivyo Uislamu jana tukakubaliana tu, ikifika leo hakuna haya, hakuna hadithi, sote tunajua wajibu wetu. Kama kuna Muislamu mmoja anaweza kutulipia store, hatutazungumza tena, hatutaki mambo mengi, isionekane ndio kazi yetu. Muislamu mmoja aweza tupatia shilingi 10,000 kwa ajili ya kulipa store. Mwezi ambaye tunaanza kesho tutakuwa tumeshalipa na hatudaiwi. Nani atatupa shilingi 10,000? Mtu mmoja tu. Toban kun best. Tuendelee na dawa yetu. Nani kidume mmoja? Mtu mmoja tu. Bismillah. Na wewe Mwenyezi Mungu akufanyie kheri kama unavyohifadhi sehemu unavyohifadhiwa vitu vinavyomtangaza Allah, naye Allah akuhifadhi hata yatiaka yaqini, mpaka unaondoka katika hii dunia. Nani atatusaidia na shilingi 10,000 ya kulipa store tu? Leo mambo sio mingi. Nani mtu mmoja tu Muislamu tukufanyie dua? Ni kama dola 80 au 70. $70, shilingi 10,000. Nani atatupatia ishara? 70 ama 80? Jerela hata akili ya juu ya sababu. Na kuna watu hapa hajawahi hata kuona dola. Nani Muislamu? Kama hakuna Waislamu, tufanyeni hivi, tupate Waislamu 10 tu kwanza, tumalize hiyo mambo ya store kabisa. Na hutoisikia mpaka next month mwezi wa 7. Nani atanianzia kwa shilingi 1,000? Shilingi 1,000. Barakallahu fi kwa Waislamu. Tulizungumzia hili na jana tuliagana, nipe shilingi 1,000 Muislamu, tulipe store. Hivyo unavyohifadhi, unavyolipa sadaka yako hiyo Muislamu. Ngapi sasa kuna watu
47.
47:7.
47 Suratul Muhammad. Ndio hiyo hiyo, in tansurullah ya ayyuhalladhina amanu in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum.
Anasema wayathabbit aqdamakum. Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, enyi mlioamini mkimnusuru Mwenyezi Mungu naye atakunusuruni na ataithibitisha miguu yenu.
Ndio. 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 Charles, lete swali.
Mwalimu, swali langu ni rahisi, nataka kuelewa. Ukinusuru Allah, yeye atakunusuru mpaka
Ndio. Na atakumakinisha miguu yako katika dini.
yeah.
He will make you firm, strong in this deen.
Sasa nataka unifunze kunusuru dini ni ama kunusuru ukinusuru Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili, ukinusuru Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu unamnusuru kivipi?
Ndio. Unamnusuru kivipi?
Yeah.
Sawa sawa na vile tulikuwa tunafanya hapa.
Yeah.
Hii tunachanga pesa ya kulipa store ambayo inawekwa vitu zinazomtangaza nani?
Yeah. Ala.
Kwa hivyo ukitoa hiyo sadaka ikalipwa hiyo store, maana yake umemnusuru Allah, na wewe Allah atakunusuru na mambo yako.
Nakusikiza.
Umeelewa? Unaambiwa tuende jihadi, ukatoa mali yako kwenda kumnusuru Allah, atangazwe, itolewe ukafiri, atangazwe nani?
Ala.
Umemnusuru Allah na yeye atakunusuruni kutokana na maadui zenu. Watu ambao hawapendi dini, Allah atawafanya wawe chini yenu, mtawamiliki, mtawatawala na watatoa jinsi ya wapende wasipende. Allah ameshakunusuruni na atawafanyieni miguu yenu iwe firm. It's not literally, lakini kwa lugha za mafumbo, maanake atawafanyieni nyinyi ni watawala. Si hata hizi lugha zinatumika ndugu yangu hapa Kenya.
Hiyo maneno, hii maneno ni tamu mwalimu.
Ni tamu, ni kweli. Siku zote rais anasimama anasema watu wote wanailete fujo wajue serikali na mkono, maana yake ni
Unaisoma wapi? Ehe. Refu. Hiyo ni sheria.
eh?
Hiyo ni sheria inasema.
Hebu tueleze maana yake nini serikali na mkono mrefu?
Hata serikali inaweza kuambia iko na macho,
Iko na macho inaona mbali, si ni kweli?
inaona mbali. Eh.
Serikali ina macho
Eh.
gani? Macho ya serikali ni kilo ngapi? Ama ni kubwa kiasi gani?
Iko na macho mingi sana.
Ah, ijasema
Haimaanishi ati moja ama mbili.
kwa hivyo haimaanishi ni macho ya nini, lakini utendaji kazi ya investigation unaweza kufanyaje?
Eh. Hiyo yake yenye ako nayo kuchukuliwa.
Kukamata wewe kama wewe unaleta siasa zisizokubalika, unaleta uhalifu, au sio?
Eh.
Si ni kweli?
Ni ukweli.
Inaposema serikali na mkono mrefu, haina maana serikali na mkono. Kwanza serikali ni nini? Kwa sababu ni mfumo ambayo watu ndio watawalia, lakini manake namna ya serikali kufanya kazi, wanaweza kukamata kwa njia
Eh. Rahisi.
rahisi sana, sio kama tunaelewana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema intansurullaha yansurukum, mnusuruni Mwenyezi Mungu atakunusuru, maana yake ni mpiganie dini.
Nakuelewa.
Mwalimu, kuna maelezo hapo? Hebu mpe, nisije nikawa naongea mambo yangu wakati wenyewe wataalamu wa lugha wako na wafasiri wa kutueleza.
Inasema hivi: enyi mlioamini, mkiinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, na yeye atakunusurini, muwashinde maadui zenu, na aitilie nguvu mambo yenu.
Ehe, ndio. Ehe, ehe, umeona na akili, unaona, ndio hivyo inakusudia. Kama unaona hapa Eastleigh,
Eh.
Eastleigh ungekuja miaka ya 91 kurudi nyuma, Eastleigh ilikuwa hivi iko?
Hapana.
Ilikuwa tu ni makazi ya watu, si ni kweli?
Ni ukweli na mzito.
Na mzito, ilikuwa tu ni nyumba za civil servant, Wakikuyu wanamiliki, watu wa serikali. Ilikuwa ni estate ya watu wa middle class. Walikuwa na watu wangapi?
Wawili, watatu.
Watatu.
Eh.
Walikuweko ndugu zetu wa Indi na Wasomali wa jamii ya Isaka na Wakikuyu, si ni kweli?
Nasikiza mimi.
Unasikiza eh?
Eh, juu mimi kitu yenye sikukuwa siwezi shuhudia.
Eh, hujui. Eh, ulikuwa hujazaliwa, si ndio?
Ah, mimi nilikuwa nimesaliwa lakini sikukuwa Kenya.
1990 ulikuwa umezaliwa?
90 nilikuwa nimesaliwa mimi.
90. Ah, ndugu yangu Charles.
Ukweli wa Mungu.
Charles, wewe si ni mtu wa 94?
Ah ah. Mimi huko nitoa huko.
Kwa hivyo wewe ni millennium.
Eh?
Wewe ni millennium.
Aje sasa mwalimu.
Millennium kuna Gen Z na millennium.
Ah.
Baada ya millennium ni Gen Z, alafu kuna Gen Alpha.
Hiyo majina mwalimu mnatoa wapi?
Hii ni
Unajua mnaanza kutuchanganya.
ni vizazi tu.
Eh.
Ni vizazi ambavyo vinatajwa. Kuna Gen X, kuna baby boomerang ambaye ndio wamebadilisha sehemu tulio. Kwa hivyo tuache hivyo. Kwa hivyo Eastleigh baadaye Wasomali walipoanza kuja na Somalia kukaharibika na watu wakaja wakainvest. Sasa hivi is the hub of Nairobi. Hakuna sehemu ingine katika Nairobi inayotoa na kufanya biashara kuliko Eastleigh, hakuna.
Hiyo ni ukweli.
Hakuna. Ndio unaona sasa hivi tuna largest mall in Eastern Central Africa inaitwa BBS, Business Bay Square. Inajulikana.
Inajulikana kwa jina lakini kwa biashara iko chini.
Nani amekwambia?
Si mimi nakwambia iko chini.
Kwa biashara iko chini? Uliambiwa hivyo? Kuna mtu alikwambia
Kwa biashara iko chini. Kuna mall ambayo zinaleta pesa Kenya.
Kama wapi?
Ay, kama Athi River, enda huko Athi River.
Athi River.
Eh.
Athi River ni wapi?
Kuna Two Rivers ama vyenye wewe umeisomea hivyo. Huko biashara inaendelea mwalimu. Haya, wenda pale TRM.
Angalia, subiri, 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 angalia, subiri.
Ingia pale TRM. Na ni mall ndogo kushinda hii. Eh.
Two Rivers inakuanga na biashara weekend, Friday, Saturday, Sunday kuanzia afternoon. Ukiingia Monday kumenyamaza. BBS ukikuja saa 11 chai iko tayari, maini iko tayari, chapati iko tayari, anjera iko tayari, unamaliza kusali unaingia kwa hoteli.
Two Rivers saa 11 unaweza pata chai? Useme ukweli na mimi nitakupeleka na Uber. Saa 11 Two Rivers huwa imefungua?
Bado.
Lakini saa 11 Eastleigh imefanya Angoja, biashara ni kweli sio masaa.
Biashara si masaa, mwalimu. Biashara si masaa.
Lakini wanasema ndege anayeamka mapema ndiye anapata nini? The early bird
Inapata riziki.
Inapata riziki. Kwa hivyo saa 11 na mtu anakuja kufungua saa 3, wewe unafikiri BBS huwa imepata pesa kiasi gani? Hebu nikuulize, Two Rivers inafunga saa ngapi usiku?
Saa 5:30 kamili.
Saa 5:30.
Kamili.
Hapa wanafunga saa 6. Nataka saa hii mimi na wewe tuende BBS, alafu naambie kama hakuna biashara ama una chuki tu.
Ah, si chuki.
Hebu sema tu kweli.
Nimekuambia.
Safisha roho yako.
Hata TRM ni ndogo.
Asante, sijasema kwa sababu tunazungumzia general Eastleigh. Eastleigh na biashara haina.
Biashara? Kuna biashara zenye ziko?
Sija kuuliza. Hebu niambie, kuna mahali kuna generatiwa pesa ndani ya Nairobi kuliko Eastleigh?
Ndani ya Nairobi?
Kuliko Eastleigh.
Hakuna.
Anataka kusilimu? Hai, mpe huyu Charles anatupigisha tu madugu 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 haingii. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Ndio tumewambia intansurullaha Intansurullaha Dadangu habari?
Yansuru. Yansuru.
Ongea na ongea kwa chombo. Habari yako?
Nzuri sana.
Unataka kuwa Muislamu?
Eh.
Umelazimishwa ama ni wewe tumeamua?
Mimi tu nimeamua.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Mary hiyo jina ya Kiislamu ni Mariam. Mary tu ni wazungu ni Mariam. Sasa ukiwa tu Muislamu unaitwa Mariam. Muislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu ndio hivyo tuliambia. Hebu shika mkono mic na mkono wa kushoto. Ninyoshe hiki kidole. Hiki fanya. Rudia maneno nitakayosema. Sema ashhadu.
Ashhadu.
Alla ilaha.
Ala ilaha.
Alla ilaha.
Ala ilaha.
Ashhadu. Ashhadu. Rudia tusione aibu. Ni lugha ngumu na ulimi ni mzito. Ashhadu.
Ashhadu.
An.
An.
La.
La.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Illa.
Allah.
Allah.
Wa ashhadu. Anna.
Anna.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulu.
Rasulu.
Allah.
Allah.
Nimekubali kwa moyo.
Nimekubali kwa moyo.
Nimesema kwa ulimi.
Nimesema kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hapana Mola.
Hapana Mola.
Anayefaa.
Anayefaa.
Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Kwa ukweli.
Kwa ukweli.
Isipokuwa.
Isipokuwa.
Mwenyezi Mungu peke yake.
Peke yake.
Nakubali.
Nakubali.
Nasema kwa mdomo.
Nasema kwa mdomo.
Ya kwamba.
Kwamba.
Hakika ya Muhammad.
Hakika ya Muhammad.
Ni mja. Ni mja.
Ni mja.
Na ni mtume.
Na ni mtume.
Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maneno mawili ushakuwa Muislamu. Takbir. Weka mkono chini. Takbir. Baadhi ya ulama wanasema kukatanisha neno ashhadu alla ilaha wanasema ni khata, lakini kwa watu wa sampuli yetu, kwa sababu ulimi ni mzito, inabidi dharura inafuta nini? Hukumu. Dharura inafuta hukumu. Kwa hivyo ile lieleweke vizuri. Hii Allah ilaha inafaa kushikanishwa, lakini ndio hivyo. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Bwana Waislamu leo tuko baridi, jana tuliagana. Dada yetu amesilimu, wallahi na tufanye fata. Kabla sijafungwa hizo milango, Waislamu nimebakisha shilingi 5,000 kwa ajili ya kulipa store. Nani anaweza jitolelea 5,000 shekhe achukue sura Tulfata, Mwenyezi Mungu akufungulie wallahi. Iwe ni kheri ni kwako kwa utukufu wa mja wa Allah kusilimu. Milango zikiwa zimefunguliwa na Allah akufanyie dhambi dafu. Shilingi 5,000 tujazie hapo. Kama hakuna Muislamu tupate Waislamu watano shekhe. Chukua pate Waislamu tukishikana watu tano ni witri 1,000 moja tujaze hiyo, alafu tufanye dua. Store inalipwa leo. Nani Muislamu atanipa kun shilingi? Kun shilingi Muislamu. Tufanye fata. Wallahi fata na huyu dada yetu aliyesilimu. Allah akukubalie wewe kabla hatujabadilisha Mary kwa Mariam, wewe dua iwe imeenda. Nani atanipa kun shilingi? Intansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Allahu akbar. Shekhe wangu kun shilingi. Barakallahu fik. 0722. Nani wa pili? 0722. Barakallahu fikum mzee wangu. Hii tunalipa store ya kuweka hivi vyombo. Mzee wangu, na usiondoke mpaka tufanye fata wallahi. 0722 na nimepata 500 na 2500. 0722 77 56 83.
Barakallahu fik. Na shilingi 2500. Nani ataniongezea 1000? Muislamu, tusome Fatiha kama hutaamini na hii. Barakallahu fik. Basi sidhani Salim Deda. Sijui utaamini na nini ingine. Sidhani. Nani atanipa 500? Kama huwezi kuamini na hii, kwa kile unachokiona na milango za mbingu zimefunguka, kwa maneno ya Mtume, sio mimi yangu, tufanye Fatiha moja. Kitu gani wewe unataka Muislamu? Muislamu, hizi vitu unazoziona tunafanya ndogo ndogo ukadharau, wallahi ndio zinakufungulia. Ndio zinakufungulia. Nani atanipa 500? Tukamilishe 500 tufanye Fatiha. 500 tufanye Fatiha. Itabaki mwalimu wangu tutampandisha. Barakallahu fik. 500. 500 ndugu yangu Muislamu, barakallahu fik. Anafungua. Tusomeni Fatiha ndugu yangu akifungua simu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu. Semeni amin. Kwa sharafu ya siku ya leo katika Jumaa ya pili ya mwezi, katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, tunaomba sadaka zetu ziwe ndio sababu ya dhambi tafu. Mwenyezi Mungu atusamee. Mwenyezi Mungu atubarikie. Mwenyezi Mungu atufungulie. Mwenyezi Mungu atuondolee umasikini na ufukara. Mwenyezi Mungu atuondolee huzuni, hami na huzuni na uzito wa madeni. Kuna watu wanadaiwa shekhe. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atufanyie sahala katika madeni zetu. Allah atufanyie sahala katika madeni zetu. Allah atupe uwezo na njia ya kulipa madeni kabla hatujaondoka. Allah, wale ambao wameondoka na walikuwa ni ndugu zetu wanakujanga hapa na wanadeni, tunaomba ya Rabbi wachukulie dhamana deni yao ulipe. Ya Rabbi, kama kuna mja alikuwa akisema kuna ndugu yangu Sharifu alikuwa hapa. Sharifu mnamjua yule Abdulghani alifariki. Kama ana deni, kwa kule kupenda muhadhara na kwa siku ya leo na kwa sadaka za Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amchukulie dhamana ya kulipa deni yake. Tusomeni Fatiha kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Manake wazungu wanaita Mary, sisi tunamuita Maria. Sawa sawa. Na yale mengine yanabaki hivyo. Sawa sawa. Karibu katika Uislamu. Umekuja na nani?
Kwa pale.
Haya basi jamani, mama yetu huyu kuna taratibu za kufundisha, sijui kama itawezekana. Kama itawezekana inshallah ifanywe taratibu. Njoo huku basi. Barakallahu fik. Afundishwe dada yetu kusali, afundishwe dada yetu kutawadha, kusali, kusoma Qur'ani kidogo kidogo inshallah. Na kama utakuwa hauna mwalimu unaweza kuja, sisi tutakusaidia katika mafundisho inshallah. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Haya Charles, Haya, swali ya pili.
Mimi ndio huyu. Nimesikia nikafurahia, tunataka kwenda mahali penye kwa soft.
Mahali kwa soft eh?
Soft soft.
Naenda ziara tu. Kwa hivyo Waislamu jamja nitilia fata, sijaisikia hiyo fata.
Atakupigia usiku.
Umenipigia na salatul fajri kabla ukiamuka tu ukienda kutawadha nikumbuke nifanyie fata inshallah.
Haya.
Haya twende.
Haya, hapo tumetoka.
Ndio.
Tusomee tu nini Quran 92:1.
Haya nisome. Mohamed kaa tayari, sikia hiyo swali Mohamed. Mohamed Ibrahim kaa tayari, sikia swali nikupe mic. Alafu usiondoke bana na zawadi yako, hata kama ndio hivyo wewe ni mzee wangu na zawadi yako, nenda nyumbani utarudi na uba. Zawadi yako kidogo. Twende.
Inasema nini? Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na hapa kwa usiku unapofunika, na mchana unapodhihiri, na kwa aliyeumba dume na jike.
Ndio. Ndio. na Swali.
Swali langu liko hapa mwalimu. Huyu mwenye anazungumza hii maneno ni nani?
Mohamed.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Haya, mpe chance. Ni Mungu anazungumza.
Ni Mungu anazungumza. Hapa kuna Mungu anasema ni kwa aliyeumba dume na kike. Anashuhudia Mungu mgani? Na yeye ndiye ni Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo swali nyingine. Swali ya kwanza ilikuwa ni nani anazungumza?
Hiyo umejibu.
Anakuwa ni Mungu. Hii Mungu anatumia utukufu wake. Sawa eh? Mfano katika Biblia.
Mwalimu, Tuko kwenye Qur'ani.
Subiri kwanza. Nataka nikuonyeshe mfano kwa sababu ya wakati tu. Magharibi imekaribia, sawa eh? Hii ni utukufu ya Mwenyezi Mungu, ndio maana anatumia wingi. Unanielewa? Ila mzungumzaji ni yule yule moja, lakini Mungu haashirii Mungu mwingine. Unanielewa?
Anasema kwa aliyeumba. Kwa Umba.
Hiyo, sikiliza. Neno aliye. Sawa eh? Aliye kwa sifa ya binadamu anakuwa ni wengi.
Aliye. Kwa sifa ya Mwenyezi Mungu aliye anabaki ni yeye peke yake. Mfano, kwenye kitabu chako Mungu anasema na tumuumbe
Tumuumbe
mwanadamu. Kwa nini?
Unajua hii ni maandiko imeandikwa kwa mikono ya watu. Mimi nataka hii ya Mwenyezi Mungu. Nataka hii ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kwa aliyeumba.
Subiri kwanza.
Na hii ni maneno yake direct.
Charles. Kwa hivyo hiyo ya Biblia
Ni maneno ya watu wametia kwa mkono yao. Hiyo nimekubali.
Unaona
Nataka ujisimamie na Qur'ani yako kwa aliyeumba.
Subiri sasa. Subiri sasa. Kwa hivyo hii ya Biblia ni maneno ya nani?
Hiyo achana nayo. Hiyo achana nayo.
Ni maneno ya nani?
Ya watu wameandika kwa mikono yao.
Sio maneno ya Mungu.
Haina shida. Nataka ujisimamie na hii Qur'ani.
Sasa ule subiri. Subiri sasa, tunakuja hiyo Qur'ani. Mwambie mwenzako kuanzia kesho asituambie ni maneno ya Mungu. Sawa?
Mimi
Kwa hivyo Charles mtu wa kwanza amekiri Biblia sio maneno ya Mungu. Turudi kwenye Qur'ani.
Hapo unaniweka maneno kwa mdomo.
Sasa umesema maneno ya watu.
Nimesema hivi, sikiliza. Hii ni maneno ambayo watu wameandika kwa mikono yao. Sawa?
Sasa
Sijasema si maneno ya Mungu.
Ngoja.
Alafu Qur'ani ni maneno ambayo ni ya Mungu ambayo imeteremshwa.
Subiri. Sawa.
Na hapa Allah anasema na hapa kwa aliyeumba mume na kike.
Subiri kwanza. Sawa, subiri. Subiri. Hii ya Biblia ni maneno ambayo watu waliandika.
Hiyo achana nayo.
Sawa eh? Bi maana maneno ambayo watu wameandika inakuwa sio correct. 100%.
Hiyo achana nayo.
Sio niachane nayo.
Swali liko upande kwako. Hii ni Qur'ani ambayo imeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Subiri kwanza. Sawa, tumekubaliana. Hii ya Biblia ambayo ni maneno ya binadamu haijakamilika, tuachane nayo.
Hiyo achana nayo. Hiyo achana nayo. Hiyo achana nayo.
Turudi hii maneno ya Mungu.
Ya Mungu sasa.
Hapo tunaona sasa. Yaani ukienda hivyo ndio nakuelewa vizuri.
Sasa kwa aliyeumba mume na kike.
Sasa huyo subiri. Kwenye Qur'ani huyo anayezungumza ni Mwenyezi Mungu kwanza, na hii ni utukufu ya Mwenyezi Mungu, na Mungu sio wawili wala sio watatu ndani ya Qur'ani. Sawa eh? Huyo anabaki Mungu huyo mmoja, umenielewa eh? Sio wawili wala sio watatu. Sasa hiyo wawili ya watatu utoe ndani ya Qur'ani.
Nitoe ndani Kama Mungu ni wangapi?
Ya Qur'ani.
Ni wawili.
Watatu.
Mimi sijasema ni watatu.
Kwa hivyo ni wangapi?
Wewe umesema Mungu ni mmoja.
Na wewe unasema
Na mimi pia najua Mungu ni mmoja.
Basi sasa story imeisha.
Lakini hapa inasema hivi, na hapa kwa aliyeumba.
Subiri sasa.
Hapo ndio nataka unitengeneze vizuri.
Ndio maana nilikwambia anayezungumza hapa ni Mwenyezi Mungu na anaapa Mwenyezi Mungu kwa chochote.
Na anaapa kwa chochote
Anaweza hapa kwa jua, anaweza hapa kwa alasiri, anaweza hapa kwa sikukuu.
Kwa alfajiri, kwa sikukuu,
Mungu anaapa kwa chochote, anaweza hapa kwa viumbe vyake. Huyo ndo Mwenyezi Mungu, wala haibadilishi kuwa ni Mungu zaidi ya moja. Sasa wewe ukikataa maneno haya ndio utoe ushahidi, Mungu ni zaidi ya moja Ndani ya Qur'an.
ndani ya Qur'an.
Maana Biblia umesema maneno ya binadamu hiyo.
Yaani hii Qur'ani Mwenyezi Mungu alikuwa anatumia mifano. Alikuwa anatumia mifano.
Ili mtu kama wewe ambaye uelewe uelewe.
297 Al-Baqara.
Haya, twende. Yaani wewe Charles mzuri sana. Charles leo amekubali Biblia ni maneno ya binadamu.
Iwekwe kando.
Anasema weka kando hiyo.
Inasema nini? Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Sema.
Leo nitamnunulia chai.
Leo basi wewe Charles.
Chai leo unakunywa.
Sheikh Salim anakununulia chai.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili, basi huyu ndiye aliyeteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inayothibitisha yaliyokuwa kabla yake, na ni nani uongofu na bishara njema kwa waumini.
Hapo hiyo bado hiyo maneno ni ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Na adui wa Jibrili alikuwa Mwenyezi Mungu.
Hii huyo aya, hebu rudia vizuri.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili.
Mpe hapo. Kuna mambo mawili, sawa eh? Kuna Jibrili na kuna aliyekuwa adui wa nani?
Wake wa Jibrili.
Mambo ngapi?
Mawili.
Huyo adui wa Jibrili unamjua?
Mwalimu, umesema hivi, hii maneno imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Kama Mwenyezi Mungu ndiye anaongea, sasa ukiniambia adui wa Jibrili anakuwa ni nani? Na hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Haya, piga maelezo, piga maelezo. Mimi nilidhani mtu muelewa. Piga maelezo yake.
Inasema nini? Na baadhi yao wanadai kuwa wanakupinga na wanakikataa kitabu chako kwa kuwa ati wao ni maadui wa Jibrili.
Angalia hii aya ndio inafafanua. Haya ni maneno ambayo walikuwa watu ambao walikuwa wanapinga Qur'ani kama wewe, sawa eh? Ndio walisema ya kwamba hii Qur'ani aliyeteremsha ni adui wa Jibrili, sio ni adui yetu sisi Waislamu, sawa eh? Na ni adui ya Mwenyezi Mungu hawa kama wewe. Endelea.
Inaendelea ikisema ni maadui wa Jibrili anayekufikishia hicho kitabu. Basi sema ewe nabii, waambie anayekuwa Jibril ni adui wake, basi vile vile huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu.
Basi yeyote ambaye atasema yeye ni adui wa Jibril ni adui wa Mwenyezi Mungu kama wewe.